Sawa, na kwa ajili tumewapatia deni, mpaka mtulipe hiyo deni itabidi mu forfeit ile right yenu ya environment kwetu sisi. Kwa hivyo kumaanisha sisi hatuwezi fanya development ambayo italeta pollution kwa environment kwa kiwango fulani. Kwa hivyo wajua pollution inaletwa na development, lakini wao kama wakiwapatia deni kubwa wanachukua right yenu ya pollution, kumaanisha anachukua by extension right yenu ya industrial development. Yani hii deni kitu moja tu, lakini ukija kuona effect yake ni kubwa sana. Naambia hii industry haiwezi tengezwa hapa kwa sababu emission level yake itavuka, na sisi rights zetu tuliuza ama tulipeana kwa ajili ya deni. Yani ina affect yule ambaye ako jikoni anapika hadi nchi nzima inapata madhara ya deni, hasatan si deni kama deni ile ya juu ambayo inaitwa nini, riba, ile masharti ambayo mtu anawekewa kwa ajili ya deni. Kwa hivyo unakuta pia watu wanapatikana na matatizo ya kiakili kwa ajili ya deni. Mtu anaketi ana stress, kuuliza nini, akwambia madeni bwana. Sasa unakuta watu wakiwa na matatizo ya kiakili hawezi wakakuwa productive, hawezi wakafanya yani kazi yao kwa amani wala kutoa kitu nzuri. So hii deni ikileta ile anxiety, huzuni, yani mtu saa zote akili yake anafikiria hati fulani ataanza kunidai, tarehe ndio hizo na bado sijapata. Hakuna mwingine ataamua aingie katika mambo ambayo ni ya haramu ili tu aweze kulipa deni. Kwa hivyo hii deni pia tunaona iko na ugumu fulani. So kwa hivyo sheria si ati imesema deni ni halali, kwa hivyo watu wafanye deni. Imeweka sheria na masharti kutumika, miongoni mwazo kusiwe na riba na ile ugumu ambao deni iko nayo. Alafu kisha unakuta kwa ajili ya deni ile mali kwanza ikiwekwa riba sasa, ile mali mtu anapeana deni ya 100 alafu anataka 110. Kwa hivyo yule mwenye kutumia ile mali anatumia, dakika ya mwisho inabidi biashara ile ama ile lengo ya ile pesa aliyotumia imefika ama haikufika, lazima alipe. Na hata kama angalau angerudishia yule jamaa aseme hapana, sikufaulu, shika. Lakini pamoja na hiyo anaambiwa hukufaulu, nirudishie na unipe ile uliyokuwa nayo yako. Sasa pia mimi ufanye nini? Unipe. Sasa tunauliza huyu ambaye alipewa hii deni, je, atakuwa ndo anaendelea mbele ama anarejea nyuma? Unaona, deni ikiwekwa riba inafanya bei ya vitu inakuwa ghali. Kwa hiyo unasema kuna kitu inaitwa loan, kisha kuna nasikia kuna cost of loan. Acha na interest na cost of loan sijui nini. Ile kukopa pesa yenyewe iko na gharama ambayo inahusika nayo. Yaani mpaka siku hizi unasikia ati unaenda kukopa deni, mtu anakwambia inabidi unilipe ili nikukopeshe. Ushasikia hiyo? Yaani deni imefanywa kuwa ni biashara. Uislamu imekataza deni isikuwe ni nini? Biashara. Kuna watu wanasema yani hakuna tofauti ya bei na riba. Anasema albei'u mithlu riba, biashara ni kama tu deni, deni biashara, biashara ni deni. Uislamu imesema deni ni deni, biashara ni biashara. Kuna watu wanafanya biashara ya deni. Hatutaka deni, deni hapa sisi bei yetu iko very very reasonable. Kwa hivyo kuna ile signing fees, ile commitment fees. Kama wewe commit kwamba utalipa hizi pesa zetu. Yaani hivi karibuni ilikuwa ukichunguza katika magazeti habari ambazo zinatoka kwa mfano Control of Budget kule na Auditor General zile ofisi, utashangaa sana ati nchi imeenda pahali inakopa deni, alafu naambiwa ili tuwapatie deni lazima muonyeshe kwamba mko committed. Kwa hivyo tupatieni kama bilioni 2 hivi ndio tuone mko sawa. Alafu watu wanapeana bilioni 2, alafu nchi inaambiwa sawa basi sasa Hii deni tutawapatia baada ya miaka 2, lakini interest yake ni kiasi fulani, lakini interest anzeni kulipa kabisa kabisa. So unakuta mwaka huu serikali imetoa pesa kulipa interest ya deni kwa deni ambayo haikufanya nini, haijachukuliwa bado yani.
Hajachukuliwa.
Si ati unalipa deni yenyewe, unalipa ile interest, na tayari kulikuwa na commitment fee ati yaani nakwambia hii deni itatuonyesha maneno sawa.
Kabisa.
So wacha tuendelee hapa kidogo. Kuna dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuomba, inasema Allahumma kfini bihalalika an haramik, ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitosheleze kwa ile ambayo ni halali yatoka kwako, nitosheke nayo ili nisiingie kutoka kwa haramu ambao wewe umeikataza. Unaona? Alafu kisha anasema waghnini bifadlika amman siwak, na ya Allah nakuomba unijalie niwe nisihitaji asiyekuwa wewe. Na hii deni ni njia moja ya kuhitaji asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alikuwa anaomba Allah mweke mbali na kuhitaji watu. Unaona? Kwa hivyo sisi katika Uislamu japokuwa tunasema deni ni halali kwa dharura, lakini kama si hakuna dharura, afadhali mtu ajiweke mbali na hii hali ya deni. Na riba hasatan ndio mbaya zaidi. Ile riba tumeeleza, riba inafanya kunakuwa na fajwa, gap kubwa baina ya walionayo na wasiokuwa nayo. Uislamu imeleta opposite, yani yule aliyenayo anachukuliwa zaka, kwa sababu sisi tunasema mali yote ni ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa mtu mali anampa yake na ya mwenzake. Umeelewa? Kwa mfano mzazi anapewa yake na ya familia ya watoto. Kwa hivyo Allah anasema wewe ni mzazi, basi nikikupa ujue nimekupa yako na ya watoto. Mtume anasema ibda binafsika wa biman taul, hii ni yako, anza na wewe, lakini kuna watoto pia, hii ni yao. Unaona? Kwa hivyo kwa Uislamu na daria tunasema mali ya Allah kimpa tajiri, anamwambia yeye tajiri, nimekupa hii, lakini ndani kuna share si yako, ni ya mwingine, wewe mfikishie. Kwa hivyo usipomfikishia unakuwa unakula mali ya haramu, mali ambayo si yako. Kwa hivyo maskini ako na haki kwa mali ya tajiri. Kwa hivyo tajiri anafaa atoe ape maskini. Lakini hii riba inaenda opposite. Mara nyingi aliyenayo anampa yule akimwambia unafaa unirudishie hii na yako pia ambayo si yangu, unirudishie. Unajua huwezi miliki mali ya riba. Mtu hawezi miliki mali,
Ya riba.
ni kama mali ya wizi. Ati uende uchukue kitu ya mtu uchukue, kwa sababu umechukua inakuwa yako.
Cha kuokota si cha kuiba.
Na cha kuiba si cha kuokota. Cha kuiba si cha kuokota, cha kuiba ni cha kuiba.
Naam.
Kabisa maneno.
Kabisa.
Kwa hivyo mtu akiiba mali haitakuwa yake, kwa sababu hana haki aslan. Kwa hivyo pia tunasema riba, ile mali Allah amesema si yako, ni haramu. Kwa hivyo hata mtu akijichukua ile, akichukua ile ingine haiwi yake, inakuwa tu ni dhulma, ananyang'anya mtu kwa nguvu. Hakuna kitu Allah ataharamisha kisha ikuwe ni yako. Sawa. Kwa hivyo watu ambao wanajikusanyia mali ya riba wanajikusanyia mali ya haramu, na kama mali si yako huna haki kuitumia aslan. Na wala huwezi sema wacha mimi nakusanya ndio nipeane, kwa sababu Allah anasema wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu bihi fihi, yani msitafute mali chafu chafu huko alafu mnataka kupea watu wengine, na nyinyi hamwezi pewa kitu chafu muikubali, isipokuwa mtaikubali mkikunja macho, unanipatia nini? Ni unakunja sura kuonyesha hii kitu ni nini unanipa. Hivyo vyote tunasema riba ni kitu mbovu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia mambo ya deni, kwanza alianza kwa kukataza riba. Kwa hivyo acha tutosheke na hapo kwanza, iko vipi? Alafu ndio baadaye tutaendelea na sehemu nyingine au maswali, kwa sababu leo tumezungumzia madhara au athari Za negative, zile ambazo
Kwa
zinatokana na deni.
Zinatokana na deni.
Naam.
Naam.
Na tukiingia kwa sehemu ya pili, itakuwa awamu ya maswali, pia utaweza kupiga simu inshallah.